Telepathy ni uwezo wa kutuma taarifa ama jumbe mbalimbali kutoka kwenye fikra moja kwenda kwenye fikra nyingine. Na ni rahisi sana kuelewa hili au kuamini hili kwa sababu kila kitu kinachoonekana kilichotengenezwa kwa mkono wa binadamu kilianza kwenye fikra zake. Kwa hiyo kama kimetokea kule, maanake hizo fikra zina uwezo wa kufanya mambo mengi makubwa ambayo mnayashuhudia wote kwenye hii dunia. Na kama fikra imeweza kuwaza device kama simu, ambapo mimi nikiongea hapa nikatuma voice yangu, wewe huko uliko unaipata. Taarifa yangu mimi ambayo ninayo hapa, wewe huko uliko unaipata. Basi amini kwamba hii device haiwezi ikawa ina uwezo mkubwa kuliko yule ambaye ameitengeneza. Hata kama hajajua kwamba ana uwezo mkubwa kuliko ile device, lakini ukweli ni kwamba yeye ana uwezo mkubwa kuliko ile device. Kwa maana ya fikra ina uwezo mkubwa zaidi kuliko device. Lakini fikra zinaweza kuongea, kupeana taarifa na kupeana ujumbe mbalimbali. Kabla ya kuongelea jinsi jumbe zinavyotumwa kutoka kwenye fikra moja kwenda kwenye fikra nyingine, nimeweka hiyo picha hapo ili uelewe jinsi binadamu alivyo, ujitambue wewe jinsi ulivyo ndani yako. Binadamu kwa nje ni ngozi, na asilimia kubwa ni ngozi of course. Yaani mwili wako wa ndani umefunikwa, labda tu macho yenyewe unaweza ukayafunga, lakini yes, muda mwingi unaweza kuwa umefungua mdomo. Yaani ni vitu vichache vya ndani ambavyo unaweza ukaviona kwa macho yako, na labda ujiangalie kwenye kioo kama hivyo ndio utaona macho yako na mdomo hivyo. Lakini vitu vingine vya ndani sasa ndio mfumo sasa wa ndani ulivyo wa mwili ambao hatuuoni, hatuujui, lakini tunajua upo. Of course labda kama ukiwa daktari ndio utakuwa umeona, lakini umeona vya wengine, sio mfumo wa kwako ulivyo ndani. Lakini ndani ndio kuna hizo tishu kama damu na vitu vingine, kuna organs mbalimbali na mifumo yote, mifumo ya upumuaji, mifumo ya neva, mifumo ya utoaji taka, mifumo ya umeng'enyaji chakula na vitu kama hivyo. Lakini binadamu hajaishia hapo. Binadamu ndani yake pia ana nguvu kama mnavyoona kwenye hiyo picha. Nguvu ndio utendaji kazi wa binadamu. Hiyo nguvu iliyopo ndani yako ndio ipo connected na vitu vingine vyote ambavyo huvioni. By the way, hata hiyo nguvu yenyewe huioni, huwezi kuiona, lakini ipo. Lakini ipo ndani yako. Ndio maana mtu labda nisikutolee mfano wewe, mtu akifunikwa mfumo wake wa upumuaji, akifungwa, hawezi kuchukua muda mrefu. Na hapo ndo unapokuja kugundua kwamba kumbe vitu visivyoonekana, kitu kama oxygen ambayo unaivuta, ndio tumefundishwa kwamba ndio uhai wako, lakini oxygen huioni. Labda wale waliosoma chemistry wanajua jinsi ya kuiona hiyo oxygen, lakini sisi wengine hatuioni, tunaona tu, tunajua kwamba kuna hewa. Kwa hiyo kitu ambacho hakionekani kina nguvu zaidi kuliko kile ambacho kinaonekana. Kwa maana ile oxygen ukiikosa, mwili wako hauchukui muda mrefu. Ile connection kutoka kwenye, I mean, kutoka huku nje kwenye space na ndani yako vikiwa havina ushirikiano, hiyo connection ikikatwa ghafla, maana mwili unakuwa hauna faida tena. Sometimes nishai kuwaza nikasema au oxygen ndio Mungu. Yaani nilikuwa nafikiria tu kwamba okay, alitupa pumzi na nini, yani vitu kama hivyo, lakini nikaichukulia katika uzito huo, nikasema hii oxygen ikikatwa tu ghafla, safari ndio inakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa sana kwenye hili anga au kwenye hii hewa ambayo hatuioni. Kama nilivyosema kwamba vitu usivyoviona vina nguvu kuliko hivi unavyoviona kwenye macho yako. Kwa hiyo huko kuna nguvu ambayo inaweza kukufanya wewe ufanye mambo makubwa sana kwenye maisha yako, kwenye hali ya kimwili, kwa sababu unatumia vitu ambavyo havionekani.
Na hapo ndio utakapojua kwamba kweli unaishi kwenye ulimwengu wa aina mbili, kwenye huu ulimwengu wa kimwili na huu ulimwengu wa nguvu wa kiroho. Sasa huu ulimwengu mwingine sasa hivi huwezi kuona of course, kwa sababu huu mwili ulionao unazuia usione hivyo vitu vingine. Labda huu mwili utakapotoka, utakapojitenga na hiyo nguvu, then unaweza ukashuhudia kwamba hiyo nguvu ina uko kwenye ulimwengu wa hiyo nguvu kuna vitu gani. Nimetoa hiyo introduction kuelezea nguvu ili uweze kuelewa sasa nikiwa nazungumzia fikra, kwa sababu hii nguvu ipo kwenye mwili wako, lakini kila sehemu kuna jinsi inaelezea. Mfano upendo huoni, maumivu, sijui chuki, zile tabia zote huwezi kuzishika wala ukaziona, lakini utazishuhudia jinsi mtu anavyo react. Mfano mtu amekunja sura, anaongea maneno makali, unajua kabisa kwamba huyu sasa energy ya hasira ndio inamtawala. Au mtu yu ana furaha, anafanya mambo fulani fulani, unajua kabisa huyu sasa energy ya love ndio inamtawala. Kwa hiyo ile ndani una energies na una mwili, afu na una skin kwa nje, ngozi. Ubongo na fikra ni vitu viwili tofauti. Ubongo upo katika hali ya kimwili, lakini fikra ipo katika hali ya nguvu. Okay, sasa hapo nafikiri tutakuwa tunaenda sawa kwamba kuna vitu vipo kwenye nguvu na kuna vitu vipo katika mwili. Mwili ukiumia unaweza ukautibu, lakini ukipata shida za kwenye nguvu, labda maumivu ya mapenzi, hiyo ni shida kwenye nguvu, huwezi kunywa vidonge ukapona. Lakini kuna treatment zake nyingine, kuna the way inabidi sasa ujicontrol, lakini fikra ndo center ambazo zinaweza zikacontrol kila kitu, zikacontrol hizo emotion zingine. Sasa ukishajua kama fikra ina uwezo huu, yani nimekupa picha uelewe uwezo wa nguvu na hiyo fikra, then uweze kuelewa kwamba fikra inaweza ikatuma taarifa. Nisiongee mambo mengi sana nikawachanganya, wacha tuende moja kwa moja kwenye kutuma taarifa, vitu vingine tunaendelea kuviongelea mbele mdogo mdogo. Kwa kuwa taarifa ni nguvu, maana yake inaweza ikaenda sehemu yoyote, sio kwenye hii dunia tu, kwenye ulimwengu wote. Hata kama mtu yuko mbali kiasi gani, yuko kwenye rocket, yuko kwenye space, mbali sana na dunia, lakini fikra zako zinaweza zikafikisha taarifa kule na akakusikia. Kwa maana hiyo ujue kwamba umbali uliopo kati ya mtu na mtu ni umbali wa kimwili, lakini sio umbali katika energies. Energies ziko very close, yani fikra na fikra zipo karibu sana. Ndio maana utakuta unamfikiria mtu muda mrefu, kwenye hali ya kimwili mpo mbali, mmeachana labda, huyu yupo wapi, lakini katika fikra zako ana exist muda wote, yupo, kwa maana mko very close katika fikra. Angekuwa hayupo, maana usingemfikiria. Huwezi kufikiria watu ambao hawaexist, hawapo kwenye fikra zako, unafikiria kwa sababu mpo close. Ukishaelewa hilo, basi unajua kabisa kwamba ni rahisi sana wewe kutuma ujumbe kutoka kwako kwenda kwa huyo mtu ambaye unataka taarifa zimfikie. Sio lazima awe mpenzi, anaweza akawa baba yako, rafiki yako, ndugu yako, lakini kikubwa ni kwamba muwe mna connection. Awe ni mtu ambaye na yeye anakufikiria. Yaani muwe mna connection, mna ile strong connection kati yenu. Ndio maana ndio itafika haraka. The more mko mbali kwenye connection na taarifa zinachelewa kufika. Lakini mfano watu kama wapenzi ni rahisi sana taarifa kufika. Na hii imekuwa ikifanyika muda mrefu, ni jambo la kawaida telepathy. Lakini ni vile watu hawafahamu kwamba kuna kitu kama hiki. Lakini sasa hivi kwa sababu nimeshakwambia, utaanza kukinotice kwamba naweza ukakaa ukawaza au ukatamani mpenzi wako akutumie message aseme amekumiss, alafu baada ya muda mfupi kweli akatuma message ambayo inasema nimekumiss. Na taarifa zinavyomfikia yeye kule hazifiki kwa sauti. Zinafika kwa njia ya kujihisi, yani anakuwa anapata hisia fulani. Anahisi kwamba huyu mtu sijamwambia nimemiss muda mrefu, wacha leo nimwambie nimemiss. Au anajisikia kukumiss kweli kweli, kwa hiyo anakuambia amekumiss.
Lakini wewe ulihitaji kitu fulani ukamwambia akasikia. Au umeplani tu kwamba leo nikienda sehemu fulani au kwa kukutana na mpenzi wangu, maana tunaongelea mambo ya mapenzi tubezi huko, nikutane na mpenzi wangu aniambie hivi na hivi na hivi, au anifanyie hiki na hiki na hiki. Unaweza ukaenda kweli na akakufanyia yale yote ambayo uliyawaza. Kumbe ni taarifa zilifika kwake kwa njia ya kifikra na yeye akazipokea kwa kupitia mlango wa sita wa fahamu. Nitaongelea njia mbili tu, ziko njia nyingi sana, lakini njia mbili ambazo ni effective zitakusaidia. Lakini katika njia mbili, hii njia inayoanza nayo ya kwanza ndio the most effective. Yaani hii nina uhakika nayo 100% kwa sababu mimi pia nimekuwa nikiitumia sana na imekuwa ikinipa nguvu kwenye mambo yangu mengi. Yaani nikifanya hii telepathy katika style hii ndio napata majibu ambayo ni ya uhakika kabisa 100%. Njia hii ni ya kutumia numbers, namba. Fikra hazina sauti, zinatumia ishara. Na ishara ambayo ni iko very strong, inatumika kwenye ulimwengu wote, hata hao wanaofanya kugundua na kutambua jinsi mambo mbalimbali ya kuhusu ulimwengu, jua linatembeaje, kwa nini dunia na jua havigongani. Wanajua kabisa ni mahesabu. Mahesabu ndio yanayotumika, ndio lugha inayotumika kwenye ulimwengu. Sasa pia kwenye fikra zako utumie lugha ya mahesabu. Unaweza kujiwekea ishara yoyote. Mfano, mpenzi wako labda anaendesha gari, unajua kuna zile plate numbers kule, labda ni DKY tuseme 604. Ukaamua kuzichukua zile kwamba kila utakapoona ile namba maanake unakuwa uko kwenye alignment na mpenzi wako. Yaani ni muda ambao fikra zako na za mpenzi wako ziko wazi kiasi kwamba ukisema neno linamfikia direct moja kwa moja. Sio masihara, ni 100%, yani uhakika mambo yako hivyo. Lakini inabidi kwanza uzitrain fikra zako ziamini kwenye hicho kitu kwamba kila nitakapoona, nimesema DKY, DKY, yes, utakapoona DKY maana yake ni fikra zenu zipo wazi, unaweza ukatuma message. Au nitakapoona 606 maana yake fikra zetu zipo wazi, ziko kwenye alignment, naweza nikatuma ujumbe na ukamfikia sasa hivi. Ujumbe unaotakiwa kutuma ni mfupi mfupi, usitume maneno mengi, maneno machache tu, kwa sababu tayari kwenye fikra zako umeshajiwekea kwamba hii namba ni ya mpenzi wangu, kwamba kila nikiona hii namba naweza nikatuma ujumbe kwa mpenzi wangu. Kwa hiyo unaweza ukamwambia I miss you, au I miss you too, ama thank you for loving me, nakupenda pia, ni text, nasubiri call yako, au nitafute leo. Yaani ujumbe wowote, lakini uwe mfupi na uamini kwamba unachokisema kweli kinaenda, kinafika. Namba nimetolea mfano wa plate number za gari, lakini vile vile unaweza ukachukua hata namba tatu za mwisho za kwenye simu yake, ile namba zake za simu, ukachukua zile namba tatu za mwisho zikawa ndo njia yako ya kufanya telepathy. Kila ukiona hizo namba sehemu yote zinaapia, namba ziwe zile zile, usio zimejichanganya changanya. Kama ni 303 basi hiyo 303. Ukiona unatuma ujumbe kwake. Ama labda namba yake ya siku ya kuzaliwa, ukachukua namba tatu za mwisho kama ni mwaka, au kama ukachukua mwezi na nini na siku zikawa namba tatu, ukawa ndio ishara yako kwa ajili ya kufanya telepathy. Kila ukiona unatuma ujumbe kwa mpenzi wako. Namba nyingine ambayo ni universal, yani hii ni namba ambayo iko very strong, unaweza ukaitumia katika kufanya telepathy, ni namba 1111, 1111. Hii namba zisipungue moja, moja ziwe tatu, yani zisipungue tatu, ziwe 1 1 1 na kuendelea. Ukiona hiyo namba popote pale, hii ni universal, yani sio lazima haihusiani na mpenzi wako wala nini, lakini ukiona hii namba tuma ujumbe, utaiona sehemu yoyote, huwa ina pop, inatokea tu, na usizitafute hizi namba.
Zitakuja zenyewe. Cha msingi ni kwamba kwenye fikra zako umeshasikia ili hichi nilichokwambia kwamba Nina amesema ikiwa hivi na hivi ni hivi, basi ikitokea tu huna habari, lakini imepop mbele yako namba 1111, unaweza ukatuma ujumbe, au imepop mbele yako ile namba ambayo ulikuwa umewekea ile ishara ya mpenzi wako, unaweza ukatuma tu ujumbe wako. Labda una scroll kwenye Instagram, ghafla unaangalia messages watu walizonanili, unaona imeandikwa pale, labda messages ziko za ile namba, idadi ya ile namba ya ambayo ni ishara yako, then unatuma ujumbe. Ishara zingine ambazo zinatokea mara chache ambazo pia zinafaa kutuma ujumbe, labda jicho likikucheza, unaweza ukiona jicho linacheza tu, kuna connection pia katika zile nguvu. Na sasa hiyo ni mambo mengine kuelezea zaidi, lakini kuna connection pale kwamba jicho likicheza unaweza ukatuma ujumbe. Unapita zako barabarani unamuona mtu anafanana na mpenzi wako kabisa, lakini ukiangalia vizuri unaona kumbe sio yeye, unaweza ukatuma ujumbe. Maana yake pale ni kwamba alignment ipo wazi, inawezekana kabisa kwamba kule alipo na yeye anakufikiria muda huo. Kwa hiyo unatuma ujumbe, ataupokea muda huo huo. Anaweza si react, lakini atajifeel kwamba nimemiss huyu mtu, au atajifeel kwamba bado ninampenda sana huyu mtu. Yaani utaendelea kuwa kwenye fikra zake, kwa sababu muda wote unaongea na fikra. Fikra kwa fikra zinaongea, na fikra kwa fikra zikiongea kwa muda mrefu, miili haiwezi kukataa. Kumbukeni nimewambia kwamba visivyoonekana vina nguvu sana kuliko vinavyoonekana. Kwa hiyo fikra na fikra ukiweza kutengeneza kule kwenye fikra, basi kwenye mwili huko hakutakuwa na pingamizi. Na huu ujumbe wako unavyotuma, taarifa zitamfikia. Mfano nimwambia I miss you too. Anaweza akawa amekaa, yani amekaa tu amerelax, akapata ghafla maumivu makali. Hata kama ni yeye kule amekumiss, maana yeye anaweza akafanya telepathy bila kujua. Akaanza kujiongelea tu mwenyewe ndani kwamba namiss sana huyu mtu. Alafu huku uliko ukaanza ghafla tu from nowhere unapata maumivu makali, hujui ametoka wapi. Ulikuwa bado una furaha, ghafla maumivu yameanza. Kwa hiyo ni ishara, ukipata hayo maumivu ghafla kule yeye amefanya telepathy, kwambia yani anajifeel kwamba anakumisi au mbona anipigii simu au nini, yani vile atakavyokuwa yeye mwenyewe amewaza kule kwenye fikra zake, kwa taarifa zinamfikia hivyo. Kwa sababu wewe tayari unajua kwamba unaweza ukazicontrol fikra na kutuma taarifa, then unaweza ukafanya hivyo. Kwa hiyo atafeel maumivu, atashindwa kuelewa ni nini, lakini atajua kabisa kwamba haya maumivu ni kwa sababu ya fulani, ni kwa sababu ninamisi fulani. Kumbe wewe umemwambia I miss you. Kwa hiyo yeye anajisikia hali ya kukumisi. Ama amekaa anafanya shughuli zake, anasikia watu wanaongea hapo nje labda, lakini ghafla anasikia sauti yako katika sauti za wale watu. Lakini akisikiza vizuri anajua kwamba sauti yako haipo pale. Ilikuwa anaweza akasema ni mawazo yangu tu, lakini sio mawazo yake, ni taarifa imemfikia katika staili hiyo. Kwa hiyo hapo hapo anaweza akatulia, akaanza kukufikiria zaidi na nini. That's how unaweza kukuwa busy kuongea naye katika hali ya kifikra. Hizi namba zinavyopop lazima utashtuka. Yaani zinapotokea mbele yako lazima utashtuka, lakini usichukue muda mrefu. Pale pale utume ujumbe wako wa kwenda kwa huyo mpenzi wako. Alafu ukishatuma ujumbe, just relax. Amini kwamba fikra yako ina nguvu sana kuliko kumtumia mtu message, yani kuliko hivi vitu vinavyoonekana. Relax, sahau, achilia. Kuna kitu kinaitwa kuachilia. Usiendelee kufikiria muda mrefu, maana lazima mambo yatoke, yafanyiwe kazi, yaende. Lakini ukiwa unawaza kila saa unaharibu. We chukulia kawaida, yani ichukulie jambo la kawaida tu kwako. Nimetuma ujumbe basi. Usikae sasa unasubiria majibu kwamba mbona anijibu, mbona anitumie. Maana ujumbe unamfikia, lakini kuamua kujibu au kutokujibu ni yeye. Sema wewe amini kwamba ujumbe umefika na amini kwamba atakujibu kwa wakati wake. Lakini muda ule ule ulivyotuma hiyo message, ujumbe ulimfikia. Hizo namba inategemea na kila mtu mlango wake wa sita jinsi ulivyokuwa receptive kwenye vitu kama hivi. Inaweza ikachukua muda kidogo. Mfano kama mimi nilijua 1111, lakini ilinichukua zaidi ya mwezi kuanza kuona 1111 zina pop mbele yangu. Mbali na ile nilikuwa nikipita sehemu natazama 1111 ziko wapi, unaziona, lakini ile sio njia sahihi. Yaani sio kwamba kutoa ujumbe pale utatokea, maana umezitafuta. Lakini zile Umekaa tu huna habari, labda unafanya kitu chako, unachukua simu labda niangalie kitu fulani, unagusa tu simu, macho moja kwa moja na kupeleka pale juu, ndo panaonyesha labda ni saa 5:11, 11:11. Kwa hiyo hizo ndo jinsi ambavyo zina pop zenyewe bila kuzitafuta. Kwa hiyo inaweza ikachukua muda, lakini itakuja kutokea. Mwingine anaweza hapa hapa tu ikaanza kutokea ghafla kwake, yani ikaanza kutokea hivi, lakini mwingine itachukua muda, kwa hiyo ni jambo la kawaida. Njia ya pili ya telepathy ambayo unaweza pia ukaifanya ni unabidi uwe umekaa mwenyewe, umetulia labda chumbani kwako, unatuliza fikra zako kabisa, yani unakuwa huwazi mambo mengi. Unakisha fikra zimetulia, unaweka focus moja kwa moja kwa mpenzi wako. Unaweza ukakumbuka kitu fulani ambacho mlikifanya au kuna sehemu mlikuwa pamoja mkaenjoy. Inabidi uwaze yale mazuri, uwaze jambo zuri ambalo mlifanya pamoja au alikufanyia. Kwa hiyo hapo ndivyo jinsi ambavyo unavuta ile taswira na kufanya fikra zako zitulie, ziwaze kitu kimoja tu kabla ya kutuma ujumbe. Maana ukituma ujumbe fikra zimechanganyika na mambo mengi, ujumbe unaweza usifike. Kwa hiyo zikiwa zimetulia kabisa, focus iko kwa mpenzi wako, unamwaza vizuri na nini nini, na unajifeel, unapata ile hisia kabisa as if kwamba yaani unajihisi kama uko kwenye ile siku. Kama kwenye ile siku mlikuwa mnaenjoy kiasi fulani, ukasikia raha sana, hasa ndo uanze kufeel ile raha ambayo ulipata siku zile, kwa maana umejiconnect na ile siku ambayo ulienjoy mkiwa pamoja. Kwa pale ukishakuwa umekaa umetulia na umeshatengeneza fikra zako hivyo na hisia zimekaa vizuri juu ya mpenzi wako, hapo unaweza ukaongea naye chochote. Yaani unaweza ukaassume labda kama unamnong'oneza. Hayupo, fupa umefumba macho yako, lakini assume kama unamnong'oneza kitu mpenzi wako. Ongea naye. Sasa hii uko huru kuongea naye, lakini pia yasio maneno mengi, yasio maneno mengi. Utaongea naye, utamuita labda, unahitaji jina lake, unaassume unamnong'oneza sikioni, unamwambia labda I miss you au I miss you too, najua hujanisahau, najua unanipenda na nini. Una speak good words kuhusu yeye, unamwambia. Kwa sababu yeye mwenyewe akipata taarifa zikiwa nzuri atazidi kuglow kule mapenzi juu yako. Lakini kama unatuma taarifa kwamba nakuchukia, mambo ulionifanyia, sio nini, taarifa zikimfikia kule zinatengeneza chuki na yeye, naye atasema ah, basi bana hivyo nini. Lakini tuma jumbe nzuri za mapenzi kwake, utamuattract tena, atarudi kwako. Hiyo ndo njia ya telepathy. Hizo ndo njia mbili ambazo unaweza ukazitumia.